Tumekuja hapa leo kwa hoja kubwa moja. Hoja hii kubwa nimekuja tu kuwatangazieni kwamba shule ya Iyunga Sekondari itakuwa chini ya ulinzi kwa miezi 6. Shule ya Iyunga Sekondari itakuwa chini ya ulinzi kwa miezi 6. Na ulinzi huo hautafanywa na watu wenye gwanda la aina yoyote linalojionyesha kwenu. Na yafuatayo yatafanyika ndani ya miezi 6. Jambo la kwanza, kwa mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa nje na shule katika muda ambao haujaruhusiwa, mkuu wa shule mweleze mkuu wa wilaya, wanafunzi hawa hawatawajibishwa kwa mujibu wa nidhamu za shule, bali watakwenda moja kwa moja kulala lock up ya polisi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna walimu, kuna wanafunzi pia tumeambiwa wengine wanatembea na spray, wanafungua makufuli ya maduka ya walimu na maduka mengineyo, na wengine wanapanda juu ya dari wanakwenda kutokea kwenye nyumba ya mwalimu, wanapekenyua vitu huko. Agizo hilo RPC, vijana hao wakamatwe, halafu wajibishwe kwa mujibu wa dola, kwa mujibu wa sheria za dola, kwa sababu tumeshagundua upumbavu ambao tunataka kufanya.
Ndio mkuu.
Nataka tuwadhihirishie kidogo kwamba tunaweza. Miezi 6 itakuwa chini ya ulinzi na hamtaujua huo ulinzi uko sehemu gani. Lakini jambo la tatu, nimeambiwa kwamba kuna wanafunzi hapa wakitoka kwa mama zao na baba zao, wakija hapa hawali chakula cha shule, wanakidharau chakula cha shule kwa sababu baba yako na mama yako wana pesa, na hakuna kibali chochote cha daktari kinachokuonyesha kwamba wewe una tatizo la aina yoyote. Kuanzia leo, mkuu wa shule, wale ambao watabainika waondolewe hapa shuleni haraka, wakatafute shule zao. Kuanzia leo, watu ambao kwa sababu ya fedha baba zao, na inaonekana nyie hao watu baba zao na mama zao mikono inawawasha, ndio wanaowatumieni fedha kwa kutumia simu ambazo wakuu wa shule na walimu wanazipiga vita. Kuanzia leo, afisa elimu na mkuu wa wilaya na watu wa usalama wa taifa watalimonita hili, na lazima tutoe sadaka kwa wachache, ili mkawaeleze baba zenu na mama zenu huko ndani kwamba wajengee shule za kusoma wewe peke yako, kwa sababu haiwezekani kwenye shule hii. Kwa nini mnavaa uniform? Unafahamu kwa nini mnavaa uniform? Tunafahamu kwamba mnatoka kwenye vizazi tofauti. Wapo waliolelewa kwenye misingi ya wenye fedha, wapo masikini. Hatujaja kuoneshana utajiri hapa. Sasa hivi tunapokea fedha kwenye mkoa huu. Matumizi tu ya mwezi Aprili tumepokea milioni 932 kwa ajili ya ada za wanafunzi na kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Sasa kama pesa hizo tunazipata, huwezi kuja hapa kutupangia na wewe kujiamulia unachokitaka. Uwe ni form 6 uko kwenye mtihani wa kwanza, wa pili utaondoka. Uwe ni form 4 utaondoka. Kwa sababu imefika kipindi mnashindwa kuzitambua vizuri, ama mnashindwa vizuri kutambua wajibu wenu. Lakini agizo namba 4, kwa wale wanafunzi watakaobainika na simu, na ambapo hata hapa nikitaka kuanza kufanya ukaguzi huku nitazipata, mkuu wa shule wala usikimbie katu, wala usikimbilie kufanya maamuzi.